Mwingine mwema narudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa kuweza kunipa fursa hii nikaweze kusimama mbele yenu siku ya leo nikaweze kufunza. Nazidi tu kumwomba akazidi kunitia nguvu, azidi kuniwezesha ili nikaweze kufanya kazi yake. Tuamini na tuombe ni kwa ajili ya mafunzo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu Baba, tunasema ni asante na shukrani asubuhi ya leo, asubuhi njema ambao mwenyewe umeipanga Yesu wangu. Tazama Mfalme, nimesimama mbele mahali hapa Yesu wangu Baba, nisionekane mimi Baba, onekane ndani yangu Jehova. Baba, nitumie tu kama chombo takatifu Jehova. Ninakuomba ukaweze kuwafungua wapendwa hao Baba masikio yao ili wakaweze kusikia neno lako Jehova. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Asifiwe tena. Siku ya leo tulianza kujifunza kuhusu neema, operating under the grace of the Lord. Kwanza kabisa ningependa kuwauliza neema ni nini? Tuko katika kujifunza. Ningependa tu mmoja wenu akaweze kusimama na akaambie neema ni nini. What is grace? Mtu akikuuliza neema ni nini, je, utamjibu aje? Tuseme tu umetoka hapa alafu kutana na mtu pale nje akakuuliza what is grace? Utamwambia what is grace? Huh? Okay, right. Kingine? Okay, tukiongelea kuhusu about grace, moja ni hiyo ambayo niko na ametuelezea ni merit of favor, na ingine ni kuwa unconditional love of God shown upon a person who does not deserve it. Ni ile upendo ambayo inaonyeshwa kwa mtu. Neema inaonyeshwa kwa kila mtu yeyote. Kila mtu yeyote ana deserve neema yake Mwenyezi Mungu. He deserves the grace of the Lord. Hata wewe una deserve the grace of the Lord. Hata yule mtoto mchanga ana deserve neema ya Mungu. Sisi sote mahali hapa tuna deserve it. Kwa sababu anasema ni ule upendo, ni ule upendo ambao haupimiki, hauna kiwango hasa, hauna kiwango chochote ambao Mungu anamuonyesha yule mtu yule ambaye hastahili. Ningependa tu tukaweze kupata katika somo la 1 Corinthians 15:8-10.
He appeared to me also as to one abnormally born. Number 9. For I am the least of the apostles and do not even deserve to be called an apostle, because I persecuted the church of God. Number 10. But by the grace of God I am what I am, and his grace to me was not without effect. No, I worked harder than all of them, yet not I, but the grace of God that was within me. Whether then it is I or they, this is what we preach, and this is what you believe.
Nasema ya kwamba Wakorintho wa kwanza mstari wa mlango wa 15 mstari wa 8 hadi 10 nasema ya kwamba na mwisho wa watu wote alinitokea mimi kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Huyu mtume alijiona kuwa yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mdogo sana, ama alitoka katika ule ukoo ambao ulikuwa ni mdogo sana. Alikuwa ni mtu alijiona ya kuwa hakuwa anastahili kamwe. Aliona ya kwamba alikuwa ni yule mtu alikuwa wa chini kabisa, hakuweza kustahili kuonekana machoni pake Mwenyezi Mungu. Maana anasema ya kwamba maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyastahili kuitwa mtume. Anasema hangestahili kamwe kuitwa mtume. Alijiona kuwa hangestahili machoni pake Mwenyezi Mungu. Kama vile kunafika wakati mwingine mtu anasema sistahili kukuwa hata mahali hapa, sistahili kufanya nini, ati mimi hata sistahili kufanya nini. Hata wakati mwingine nimekuwa nikiambiwa saa zingine nifanye kitu hapa, nasema ambia mwingine mimi sitaweza. Unapata uoga inakuingia, unasema hutaweza. Sasa huyu alijiona ya kwamba alikuwa ni yule mtu mdogo sana, alitoka katika ukoo ambao ulikuwa mchanga, na pia yeye alikuwa anasaliti wa Kristo, ama alikuwa anawaudhi wa Kristo ambaye ni watu wake Mwenyezi Mungu. Ndivyo aliweza kuona ya kwamba hakuwa anastahili kabisa kuwa machoni pake Mwenyezi Mungu. Hakuwa na imani ya kwamba angeweza kuteuliwa akafanya kitu ambacho Lord. Kwa neema yake tu. Hiyo neema ndio iliyomfanya, iliyomuokoa. Hiyo neema ndio iliyomtoa mahali ambapo hakustahili kutoka mahali pale. Lakini neema yake Mwenyezi Mungu, Mungu alimuonea neema akaweza kumtoa mahali pale, ndiposa akaweza kumteua yeye. Ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Lakini kwa neema yake Mwenyezi Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Anasema nimekuwa hivi nilivyo, nimekuwa mtu, ninaweza nikaitwa mtu, ninaweza nikafanya jambo. Nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake ilivyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupitia wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Basi kama ni mimi, kama ni wale, ndivyo tulihubiriavyo. Unaona, huyu alijiona kuwa yeye hako dhaifu sana, aliona yeye hawezi kamwe. Neema ya Mungu kweli inatufanya tukawe watu ambao tunastahili kuwa. It is by the grace of God we are what we are now. Ni grace of God ambayo imetufanya sisi tukawa jinsi tulivyo mahali hapa. Ni neema yake pekee ndio imetuwezesha tukaweza kufika mahali hapa. Ni neema yake Mwenyezi Mungu imeweza kutuamsha. Maana kuna wengine hawakuamka siku ya leo. Wengine mlianza nao mwaka vizuri, lakini hawajaweza kufikia mwezi huu wa 9. Lakini wewe ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu amekuremea, amekuonea neema, ndiposa ukaweza kufika wakati huu, ukaweza kukua mahali hapa, ukaweza kuwa umefanya kazi yake. Na ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu inatufanya tukawe tumebadilishwa. Tunabadilishwa kupitia neema yake Mwenyezi Mungu. Hebu tukalipata kutoka kitabu cha Waefeso 4:13. Waefeso 4 mlango wa mstari wa 13. Sorry.
Ephesians chapter number 4, verse number 13. It is written, until we all reach unity in the faith and in the knowledge of the Son of God and become mature, attaining to the whole measure of the fullness of Christ.
Amen. Katika lugha ya Kiswahili nasema ya kwamba Waefeso 13, Waefeso 4 mstari wa 13, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kufahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Inatutransform. Neema yake Mwenyezi Mungu inatutransform. Inatutransform tukawe katika kimo kile ambacho Mungu anastahili tuwe. Neema ya Mungu inaweza ikabadilisha mtu. Inaweza ikabadilisha mtu, yule mtu ambaye alikuwa na matendo ambayo hastahili mbele zake Mwenyezi Mungu, akaona ya kwamba anabadilika polepole. Yule mtu ambaye anafanya mambo ambayo hastahili, inambadilisha akaweza kufanya yale ambayo anastahili machoni pake Mwenyezi Mungu. Pia tunaona ya kwamba neema yake Mwenyezi Mungu inatustrengthen katika Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 13. The grace of the Lord strengthens us. Philippians 4:13.
Philippians 4:13, it is written, Philippians 4:13 is written, I can do all things through him who gives me strength.
Okay, katika lugha ya Kiswahili nasema ya kwamba katika Wafilipi 4:13, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tunaona ya kwamba neema ya Mungu inatufanya tuwe na nguvu, inatutia nguvu. Wakati ambapo tunamwita Mungu tukimwambia akaweze kutuprovidea na neema yake, kwa hakika anatusikia. Maana wakati ambapo unaambia Mwenyezi Mungu jambo, wakati ambapo unamwita, maana anasema niiteni nami nitaitika. Ukimwita hakika anakuitikia. Unapomuomba ili akaweze kukutia nguvu, kwa hakika atakutia nguvu, hatakuacha kamwe. Wakati ambapo hata umefunga, tuseme umefunga, unamwita Mungu unamwambia nitie nguvu, nataka ukanistrengthen siku ya leo ili nikaweze kustahimili, nikaweze kukaa bila kufikiria chochote, lakini ni kuomba tu. Hakika atakutia nguvu, utaweza kuomba bila kutamania jambo lolote. Katika neema ya Mungu Mwenyezi Mungu katika Yeremia 29 mstari wa 11.
11 it's written, Jeremiah 29:11 it's written, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future."
Unaona, anatuambia ya kwamba ako na mipango mizuri juu yetu, ako na mipango mizuri juu ya maisha yetu. Kwa hakika neema yake inatuwezesha ama inatufanya tukawe wale anayetaka tuwe. Inafanya akaweze kutupangia mipango ambayo ni mizuri ndani ya maisha yetu. Katika Wakorintho wa pili 12 mstari wa 8 hadi wa 9 inasema ya kwamba neema yake Mwenyezi Mungu iko na capacity ama iko na kiwango. If I'm not wrong, capacity, kiwango. Iko na uwezo wa kukutendea ukawe mtu mzuri. Iko na uwezo wa kukufanya ukawe mtu wa maana katika maisha yako. Iko na uwezo wa kuweza kukufanya ukawe mtu unayejulikana. 2 Corinthians chapter 12 verse 8 10.
2 Corinthians 12:8-10 it's written, "Three times I pleaded with the Lord to take it away from me. But he said to me, 'My grace is sufficient to you, for my power is made perfect in weakness. Therefore, I will boast all the more gladly about my weakness, so that Christ's power may rest on me. That's why for Christ's sake, I delight in the weakness, in insult, in hardship, in persecution, in difficulties. For when I am weak, then I am strong."
Amen. Katika lugha ya Kiswahili inasema ya kwamba Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari wa 8 hadi 10 inasema ya kwamba kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kumwambia kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Tunaona ya kwamba neema yake Mwenyezi Mungu iko na uwezo. Wakati ambapo unapitia ikiwa ni hali ngumu, iko na uwezo wa kuweza kukutoa mahali pale. Na anasema ya kwamba wakati ambapo mtu ako na shida, ndiposa anamtafuta Mungu zaidi, ndiposa anatafuta uso wake Mwenyezi Mungu zaidi. Wakati ambapo unapitia, tuseme ya kwamba kama uko tu starehe, tuseme unaona kama wale wadosi wako kule nje, wako tu na magari, wako na kila kitu, yani mtu ananga time ya kuweza kumwita Mungu, mtu ananga time ya kuweza kukimbia katika nyumba ya Bwana. Anaona kuwa hiyo ni kupoteza wakati, anaona ya kwamba ana wakati mwafaka wa kuweza kufanya hilo. Lakini yule mtu ambaye anajijua yeye ni nani katika Kristo, anamkimbilia Mungu, anamkimbilia Mungu wakati ambapo anapitia yale mambo ambayo ni magumu. Maana yeye Mungu anasema anasikia, naye akaniambia neema yangu inakutosha. Anatuambia neema yake inatutosha wapi? Wakati ambapo tunapitia yale mambo ni magumu, wakati ambapo tunapitia shida, wakati ambapo tunapitia dhiki, wakati ambapo tunaona maisha yametusonga, wakati ambapo tunaona ya kwamba hatuwezi hata tukalipia watoto wetu school fees, anasema neema yake inatutosha. Tukaweze tu kuitisha neema yake kila wakati, maana neema yake ni kuu zaidi. Neema yake inatosha kila kitu kwetu. Neema yake inatuwezesha, maana anasema neema iko na uwezo, ako na uwezo.
Mahali hapa unapata umechangamka. Hauwezi ukajiuliza ni kwa nini nilifika tu katika nyumba ya Bwana nikapata nimechangamka. Ni kwa nini nimefika tu katika nyumba ya Bwana? Nilikuwa najihisi vibaya, lakini nimefika tu pale nikaanza kukua nasikia niko mzima. Ni neema yake Bwana anasema neema yangu na initoshe. Neema yake na initoshe. Ni neema yake Mwenyezi Mungu imekuwezesha, maana wewe umejisacrifice ukatoka katika nyumbani ukakuja katika mahali hapa, ukakuja kutafuta uso wake. Kwa hakika, by the grace of God we are more than conquerors. Sisi ni washindi kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Ni washindi kwa nini? Ni washindi wakati ambapo unamuita, wewe ni mshindi. Wakati ambapo unalikimbilia jina lake ukimuita, hakika wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi katika Bwana. Neema yake Mwenyezi Mungu inatuconnect na watu wa kila aina, ama inatuconnect na mataifa mbalimbali. Ukiwa na neema yake Mwenyezi Mungu, kwa hakika inakupatia connections. Inakupatia connections. Tunaona Abraham katika kitabu cha Genesis. Abraham aliweza kuambiwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba nitakutuma katika nchi ambayo huijui. Aliweza kumtuma katika nchi ambayo yeye hakuwa anaijua. Ni nchi ambayo sio nchi ambayo yeye alikuwa amezaliwa ndani. Ilikuwa ni nchi ngeni kwake, lakini aliweza kumtuma mahali pale. Na wakati ambapo aliweza kufika mahali pale, kwa hakika Abraham hakuweza kuhangaika, hakuweza kuteseka, bali Abraham aliweza kuendelea tu na kukua, yani na kukua tu great. Tuone katika kitabu cha Genesis 12 verse 1 to 3. Katika kitabu cha Genesis.
Genesis 12, 1 to 3 is written, Then the Lord said to Abraham, Go from the country, your people and your father's household to the land I will show you. Number 2, I make you into a great nation, and I will bless you. I will make your name great. And you will be a blessing. Number 3, I will bless those who bless you, and whosoever curses you, I will curse. And all people on earth will be blessed through you.
Okay, katika lugha ya Kiswahili nasema ya kwamba katika Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zako zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Tunaona ya kwamba kuna connections katika neema yake Mwenyezi Mungu. Tunaona Abraham akiwa connected huko katika nchi ambayo alikuwa ameituma. Tunaona akifika mahali pale, kwa hakika hatujaonyeshwa mahali ambapo tunaambiwa kwamba Abraham aliweza kulaaniwa na mtu yeyote mahali pale, lakini aliweza kubariki watu wengi mahali pale katika nchi ambayo alikuwa ametumwa mahali pale. Tunaona ya kwamba Abraham alipofika huko aliweza kufanywa kuwa taifa kubwa katika nchi ambayo alikuwa ametumwa. Maana alisema ikiwa utatii na kwenda nitakufanya uwe taifa kubwa, na kwa hakika aliweza kufanya kuwa taifa kubwa. Katika Galatians, tusome katika Galatians 3 verse 7. Galatians 3 verse 7.
3:7, it's written, Understand then that those who have faith are children of Abraham.
Unaona ya kwamba tunaona neema inaunganishwa na imani. Tunaona ya kwamba Biblia inatuambia ya kwamba wale wote ambao wako na imani kwa hakika wameitwa kuwa watoto wake Ibrahimu. Na hiyo ndio connections ambayo iko kwetu sisi na kwake Abrahamu. Pia kuna vile wewe mwenyewe unaweza ukai-maintain grace katika maisha yako. Kuna vile wewe mwenyewe unaweza kui-maintain hii grace katika Wokovu wako. Tuseme wakati mwingine tunaweza ambiwa tujicommit. Sisi tunaona tu kama ni mzaha wakati ambapo wanatuambia tujicommit. Tunaona commitment sio kitu ya maana, lakini tunaona ya kwamba commitment iko katika kuweza ku maintain grace ambayo Mungu ameweka juu yako. Commitment iko katika yale ambayo unafanya. Tuseme tunaweza ambiwa tujicommit tukuja katika maombi, sisi tunaona hapana. Tunaona kama ni kitu ambayo haistahili. Tunaambiwa tujicommit katika our fellowships, hatuendi katika fellowships zetu. Tujicommit kwenye prayers, hatutaki kwenda pale. Commitment kwa hakika haiko tu mahali hapo pekee, hata iko pale mahali kazini mwako ambapo unafanya kazi. Wakati ambapo unajitoa kwake Mwenyezi Mungu ili ukaweze kufanya kazi yake, wakati ambapo unajicommit ukaweze kuomba, unajicommit ukaweze kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, kwa hakika utaweza kuidumisha ile grace ambayo iko ndani yako, ile ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea. Tunaweza kuipata katika kitabu cha Waibrania 6:16. Waibrania 4:16
4:16, it is written, Let us then approach God's throne of grace with confidence, so that we may receive mercy and find grace to help us in our times of need.
inatuambia ya kwamba basi na sisi tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Wakati ambapo tunajicommit kwa kuomba tu pekee, kwa hakika kile kitu ambacho tunatamania hakitaenda bure. Mungu ataweza kutuonea rehema na neema na ataweza kutuponya. Ikiwa ni magonjwa ataweza kutuondolea. Tena wakati ambapo tunaambiwa pia, ukitaka ku maintain your grace, una obtain the right knowledge from the right people. The right knowledge from the right people how? Unaweza kwenda mahali pengine unapata mafunzo yenye wanafunza mahali pale, sio mafunzo ambayo yanaambatana na neno lake Mwenyezi Mungu, ama sio mafunzo ambayo yanaendana na Biblia kamwe. Unapata mtu anataja Biblia, lakini yale ambayo anakuelezea ni kinyume na yale ambayo anakuelezea katika ile Biblia. Maana neno lako linasema ya kwamba watu wangu wanafanya nini? Wanaangamia kwa ajili ya okay. Ukitaka ku maintain your grace, ufuate the right knowledge. Pia ukitaka ku maintain that grace, ni tuachane na makundi mabaya. Kuna makundi mabaya ambayo yanaweza yakakupotosha. Kuna makundi ambayo watu wanakaa kwenye vikao ambavyo unaweza kunipata mimi, maybe mimi ninaweza kuwa ninaelewa neno kidogo. Ninaelewa neno kidogo. Na kuna yule mwingine ambaye hajaielewa kabisa ama hajaitilia maanani kabisa neno. Unapata una discourage that person, ama unamwambia yale mambo ambayo hastahili, ama unakaa pamoja naye ili kuweza kuongelea watumishi wa Mungu. Unaanza kumwambia jinsi ambavyo hawastahili ama jinsi ambavyo hawafai, na sio wewe ndio uliyeweka mahali pale, lakini unapata unakaa kwa hizo vikao ukiweza kuongea mambo mabaya. Ndio inatuambia kwamba tukaweze ku avoid bad companies. Tuki avoid bad companies, kwa hakika neema yake Mwenyezi Mungu itatutosha. Haitatutosha wakati ambapo tumekaa katika vikundi vibaya ama tumekaa katika vikao tukiweza kusengenya, tukiongea mambo machafu ama tukifanya yale mambo hayastahili. Kwa hakika haiwezekani kamwe, haiwezekani. Pia you need to surrender unto God. Wakati ambapo umejitoa wakifu kwake Mwenyezi Mungu, kwa hakika uta maintain grace ambayo Mungu ameweka juu yako. Wakati ambapo umeachana na mambo yale mengine yote, umemtumainia ili ukaweze kuona ni yeye ndiye atakayekuwa mtetezi wako. Ni yeye tu pekee ndiye unayemtazamia, ni yeye pekee ndiye unayemuona. Wakati ambapo utang'amua ama wakati ambapo utajigundua wewe ni nani, wakati ambapo umejiweka wakifu Grace yake haina